Kabla ya kuzungumza wakati huu, nilikupa dokezo ya kwamba tayari tuna ugeni kutoka kwa Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, parokia ya Kiwanja cha Ndege, na wamekuja hapa kutushirikisha juu ya tamasha la uimbaji ambalo litafanyika tarehe 22 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2023. Lakini kubwa zaidi, kabla ya kufikia tamasha hilo, kuna matukio mbalimbali hapa nyuma, matukio mengi ambayo yatafanyika siku za karibuni, ikiwemo kuwapokea wageni, kupokea ugeni mzito. Mimi naita mzito kwa sababu ni kutoka jimbo jingine. Na kwa namna hiyo basi wanatupa nafasi ya kufahamu na kuelewa ya kwamba uimbaji hatupaswi kujifungia, yani kwamba sisi tumekaa tu hapo, kumbe tunapaswa kushirikisha na wengine, tunapaswa kushirikiana. Ndio maana hata katika mitandao ya kijamii tunaotumia simu janja tumeona ugeni huo mkubwa, wao wanatumia hashtag ama tunasema wao kama vile safari hiyo wameipa jina Safari ya Umoja.
Ndio. Ya umoja.
Mimi nilipenda hicho kitu. Sasa sijajua kwa nini waliamua hicho.
Kabisa.
Na kwa sababu sisi wana Mwangaza, ma Radio Mwangaza tupo, basi nitumie nafasi kuwaomba mkatufikishie salamu kwa ya Ledochowska ya kwamba wakija Makuburi basi baraka hizo waje watumiminie pia na hapa Radio Mwangaza.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Hilo msiofu. Kwa sababu hapa ni nyumbani, basi nao pia tutawakaribisha.
Shukrani. Asante sana.
Kabisa kabisa.
Msikilizaji, kama ambavyo umewasikia, basi natamani sasa kwa msikilizaji ambaye anajiunga nasi afahamu walioko studioni ni kina nani, lakini pia kuelekea tamasha kuna kitu gani hasa mmetuandalia. Nikukumbusha msikilizaji, nyuma ya kamera tuna NMS Victor Michael, mimi ni dada wa Upendo. Karibu mgeni wangu.
Asante sana. Basi mimi kwa majina naitwa Dennis Jael Samuel, ni mwanakwaya wa Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege Dodoma. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya TEHAMA, lakini kwa sababu ya swala ambalo limetuleta leo hii, mimi ni katibu wa kamati ya mapokezi ya wageni kutoka Dar es Salaam, yani kwaya ya Mtakatifu Kizito kutoka parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Lakini pia ni katibu wa kamati ya muziki. Kwa mambo mazuri mazuri siku hiyo, siku ya Ijumaa, nadhani tutaongozwa na mambo mengi mengi. Nadhani kwa sababu mwenzangu pia nimwachie ajitambulishe, baada ya hapo basi nitarudi kuendelea na kutoa.
Katibu wa mapokezi.
Ndio.
Sawa, tubaki hapo hapo, nitarudi kuzungumza nawe. Ehe, karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Tunakupata kwa shida kidogo.
Kwa majina naitwa Michael Donasian Lujuo. Mimi kwanza ni katibu wa kamati ya TEHAMA and teknolojia, habari na mawasiliano.
Ndio.
Pia ni mwenyekiti wa kamati ya michezo wa swala letu hili la mapokezi ya wageni na tamasha na shughuli zote za kuhusu kupokea wageni mpaka kuelekea tamasha. Pia nimekuja hapa kama mjumbe wa kamati ya maandalizi ya sherehe ya Mwenye Heri kutimiza miaka 27 ya uimbaji. Kwa hiyo nina vingi sana vya kuja kuvielezea hapa na natamani washirikishe wasikilizaji vitu vingi sana kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili.
Sawa, karibuni sana katika studio za Mwangaza FM, na nina imani ya kwamba msikilizaji sasa amekaa kitako kupokea yale ambayo mmekuja kutushirikisha siku ya leo. Kwa kuanza tu nirudi kwako katibu wa mapokezi ya wageni.
Ndio. Yeah.
Ni kitengo kizito, lakini naamini kina nafasi kubwa sana kwa safari hii na kwa wakati huu.
Ni kweli sana.
Tukitambua ya kwamba ugeni huu unatoka jimbo jingine, na mbali na kwamba jimbo jingine kuna mengi wanakuja kuyafanya hapa ndani ya Jimbo Kuu Katoliki Dodoma.
Ndio.
Pengine utushirikishe kwa kuchagua kwaya mpaka kufikia wakati huu, kwa nini ilikuwa Makuburi? Kwa nini ilikuwa kwaya Mtakatifu Kizito kutoka Makuburi na sio kwaya nyingine? Yaani kwa nini hamkusema labda mchukue kwaya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, hamkusema mchukue labda kwaya nyingine tu ambayo sio ya kutoka parokia Mtakatifu Kizito?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Labda nianze mbali kidogo nikiongelea Makuburi na BMTL Choir. Hawa ni watu ambao wana urafiki, tumekuwa na urafiki muda mrefu toka 2007 huko, ambapo wengine tulikuwa bado hatujajiunga kwaya, lakini wakati tunakuja parokiani tulikuwa tunaona watu wakija BMTL wakienda Dar.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tuna urafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu mwaka huu tulitamani sana tuandae tamasha kubwa kwa sababu ambao halijawahi kufanyika Dodoma kwa kwaya zetu hizi za Katoliki, basi tukafikiria tufanyaje. Kwa hiyo tukaona watu ambao wanaweza wakatusaidia katika kufanyikisha tamasha letu hili ni kwaya ya Kizito, kwa sababu tukiangalia Kizito wao wenyewe wana muda mrefu sana wanafanya tamasha Dar, tamasha lile la Yesu ni Mwema wakiwa wanashiriki.
Kwa hiyo tukaona kwa sababu hili kwa ajili ya kuleta mwamko mkubwa wa Wakatoliki wengi, ili na wenyewe waweze wakazoea hivi vitu, Wakatoliki wa Dodoma, wa hapa Dodoma waweze wakazoea hivi vitu vya matamasha, basi tutafute kwaya ambayo tunaamini pia itakuwa chachu ya kuhamasisha Wakatoliki wengi wa hapa Dodoma kuamka kuweza kushiriki tamasha hili, kwa sababu tamasha hili sio mara ya kwanza, sasa hivi litakuwa mwendelezo. Kwa hiyo kama unataka ufanye kitu cha mwendelezo, naamini inabidi ufanye katika ubora na ukubwa zaidi kusudi mwakani usiweze ukalegalega.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwaya ya Kizito akiwa kama marafiki zetu, basi tuweze tukawaalika ili tuweze tukafanyikisha tamasha hili. Lakini sio tu tamasha, kwa sababu kabla ya tamasha kikubwa kinachoenda kukifanya ni kusherehekea miaka 27 ya kwaya yetu toka kuanzishwa, ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya sherehe ile basi ndo tunaenda kumalizia na tamasha.
Ledochowska.
Kwa hiyo tuliona marafiki zetu wa karibu ambao ni makuburi, basi tuweze tukawaalika kwa sababu wao pia wana uzoefu mkubwa wa matamasha, ili tuweze tukaandaa tamasha hili ili kwa mwakani basi tutaendelea kualika watu wengine, kwa sababu tuna marafiki wengi. Tofauti tuna makuburi, tuna kwaya nyingi ambazo ni marafiki.
Au kwa sababu mwaka, kama sijakosea, mwaka 2019 hivi kwa Ledochowska ilipata nafasi ya kushiriki tamasha la Yesu ni Mwema, na katika stage moja tulishuhudia vitu vikubwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Yani kuwaona kwa Ledochowska kutoka Dodoma, lakini pia kuwaona katika stage hiyo hiyo kwaya ya Mtakatifu Kizito.
Kabisa. Hujakosea ndugu mtangazaji.
Au mnataka kujibu mapigo kwamba sasa hili ni kama shindano, ila hamjatueleza tu kwamba ni shindano?
Hapana, ndio maana ukiangalia tamasha letu sio la mashindano, kwa sababu ukiangalia tamasha letu kama tulivyokuja mara ya kwanza, ndugu mtangazaji, nadhani unakumbuka.
Ndio.
Tulikuja tukaelezea kwaya ambazo zitashiriki katika tamasha hilo.
Ndio.
Sio kwaya tu za Katoliki, tuna kwaya ya Anglican moja itakuwepo pale kutoka Cathedral, kanisa kuu. Pia tuna kwaya ya KKT, lakini pia tuna kwaya ya Wasabato, lakini pia tuna mwimbaji binafsi na kwaya za parokiani. Kwa hiyo ukiangalia pale huwezi kuwa na mashindano ya muunganiko wa haya madhehebu yote. Huwezi. Lakini kama ningesema kwamba tunaalika kwaya zote za Kikatoliki, basi ingekuwa ni nini mashindano. Nia ya tamasha hili ni kuwaleta Wakristo na watu wote wenye mapenzi mema ambao wanapenda nyimbo za Injili, tuungane pamoja, tumfurahie huyu Kristo, tumfurahie huyu Mwenyezi Mungu ambaye anatupa uzima, na sisi tunafurahi kama Ledochowska kutimiza hii miaka 27. Kwa hiyo ndio maana tumekuja pamoja, hatuja kwa ajili ya mashindano.
Na kwa mfano kwaya ya Mtakatifu Kizito wametumia neno safari ya umoja.
Ndio, ndio.
Na katika maelezo yako umesema kwamba lengo ni kukutanika pamoja Wakristo na wasio Wakristo, wale wenye mapenzi mema katika kumuimbia Mungu.
Ndio, ndio.
Swali langu ni kwamba kwa nini mlialika pia madhehebu mengine, pamoja na kwamba kuna kule kukutana, tunajua uimbaji umetofautiana.
Ndio.
Kwa mfano Wakatoliki wanatumia nota, ukienda kwa wasio Wakatoliki wengine hawatumii lakini wanaimba.
Ndio.
Lakini pia mmesema kuna waimbaji binafsi.
Ndio.
Lengo hasa hapo ni nini, mbali na ile kukutanika kumtangaza Mungu, lengo jingine hasa ni nini?
Lengo lingine kubwa ni kushirikishana vitu tofauti tofauti. Kushirikishana vitu tofauti tofauti, kama kauli mbiu yetu nadhani naijua sasa hivi ya sisi wa Katoliki, kanisa la Sinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
ushirika na ushiriki. Kwa hiyo tushirikishane vitu tofauti tofauti kutoka kwa wenzetu, na sisi tuweze tukashirikisha vya kwetu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya nia kubwa, tuweze tukashiriki wote kwa pamoja. Wao watushirikishe vya kwao na sisi tuwashirikishe vya kwetu, kwa sababu wote hawa wote tunakutana pamoja kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Yote ni nia moja. Kwa hiyo ndo maana tukaweza tukawalika. Na wala kwenda mbali zaidi, kwa sababu kwa nini tumewalika hawa? Kwa sababu hawa ni moja pia marafiki zetu nao pia, ambapo wanapokuwa wana shughuli zao huwa na sisi wanatualika. Mfano Jumapili iliyopita tulikuwa tuko Anglican pale. Walitualika na wenyewe mwezi wa 11 wana tamasha kubwa sana la East Africa kwa madhehebu ya Anglican. Watakuwa na mashindano ya kwaya. Kwa hiyo ambao zile kwaya ambazo za Anglican ambazo zinaimba nota. Kwa hiyo wakaona wakitualika sisi tutakuwa ni sehemu ya kwenda labda kuwarekebisha sehemu fulani ambazo kama tunaona hawajakaa vizuri kwa ajili ya leo shindano, kwa sababu wao wanaiwakilisha Tanzania katika hayo mashindano. Kwa hiyo na sisi tumeona ni sehemu mojawapo ya kushirikishana ili tone la upendo, kuwaalika na wenyewe kuungana pamoja nasi katika hiyo sherehe ya miaka 27.
Asante. Nije kwako Michael.
Naam.
Mmetupa dokezo ya kwamba wageni watafika Dodoma, lakini hamjatuambia utaratibu mliojipanga nao ama mmejiandaa vipi katika mapokezi haya ya wageni. Kwanza watafika ama safari itakuwaje kwao mpaka kufika Dodoma? Baada ya hapo mapokezi yatakuwaje na ratiba nzima ya mapokezi?
Naam. Sasa ndugu mtangazaji, nitaanza kwa kutoa ratiba ya wenzetu ambao wanatokea Dar es Salaam. Wametupa ufafanuzi kwamba kuna wale wenzetu ambao watafika, wale wataondoka Dar es Salaam saa 2. Tunakadiria kwamba wanaweza wakafika kwenye saa 12, saa 11 mpaka saa 12.
Ndio.
Na pia kuna wale ambao wamebanwa kidogo na majukumu au wataondoka saa 9 jioni Dar es Salaam, au tutawapokea nadhani usiku sana kwenye saa 7 au saa 6 hapo. Lakini tuna kwa mapokezi ambayo tunataka tuyafanye ni makubwa, kwa hiyo lazima tuyafanye muda ambao watu wanakuwepo. Sana sana ni hao watu wanaofika mapema, kwamba hao watu wanaoingia hapa kwenye saa 11 mpaka saa 12 tumejiandaa kuwapokea, na safari ya mapokezi itaanzia 8:00. Tutapokea pale 8:00. Tumeandaa mapokezi ambayo yatakuwa ni bomba kabisa kwa hapa Dodoma. Tunataka tufanye kitu cha kipekee, tuwaonyeshe kwamba sisi tuna ukarimu wa namna gani. Tumejiandaa vizuri masuala ya kiusalama, masuala ya kiafya, na tutazunguka katikati ya mji kidogo kuonyesha kwamba sasa wameingia, wanasema tumeingia mjini Dodoma kwenye
Jijini Dodoma.
jijini Dodoma, kwa sababu sasa hivi Dodoma tunakimbiza kimbiza kidogo kwa kila kitu kuwafikia Dar es Salaam, lakini sijui kama tutaweza. Lakini sasa tutabidi waingie Dodoma kwa hadhi ya Kidodoma, mji wa kiserikali. Tunatarajia kuwa na escort ya polisi, tukiweza tukipata defender au tukipata pikipiki itakuwepo, lakini taratibu zote za kiusalama ziko vizuri. Pia tunawakaribisha waumini wote ambao wako maeneo ya Nzuguni. Tunaanzia pale Nzuguni 8:00, na wale wote wenye mapenzi mema tunaanzia 8:00, tutapita katikati ya mji, tunapita kanisa kuu, tunapitia njia ya Mirembe, tunatokea soko la Machinga, ndo tunaingia K/Ndege.
Sawa, namna ambavyo mapokezi yatafanyika, msikilizaji, natumai ya kwamba umesikia kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ambayo kwaya ya Mtakatifu Kizito watawasili Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Kwa wewe ambaye si Mkatoliki unaweza kusema unamaanisha nini? Namaanisha jijini Dodoma, Makuburi.
Ndio.
Kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi watafika siku ya Ijumaa.
Ndio.
Na kama ambavyo umepewa ratiba fupi namna ambavyo itakuwa, basi ni hivyo watakavyotembezwa katika mazingira tofauti tofauti. Kabla ya kuendelea mbele, tumeona kuna jambo linatembea tembea
Naam.
kunako YouTube. Kwa wale ambao tuna simu janja tutakuwa tumeona kuna wimbo unaitwa Karibuni Kizito Makuburi. Pengine nini hasa kiliwasukuma mpaka kurekodi sauti lakini pia video kwa ajili ya kuwakaribisha kwaya Mtakatifu Kizito?
Labda ndo kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, kwa mara ya kwanza sisi na Makuburi tuna urafiki wa muda mrefu sana ukiangalia, na kwenda kusalimiana hivi imekuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tuliona kwa kama wanavyo hashtag yao wanaosema safari ya umoja, na sisi kwa sababu ni watu wa upendo na ukarimu, ukikumbuka albamu yetu ya mwisho ya Mifupa tuna nyimbo inaitwa Ukarimu. Tukiona kabisa hawa ni rafiki zetu wa siku nyingi, tukaona basi pia tuandalie utunzi mmoja ambao utawakaribisha Dodoma na utaishi ndani ya mioyo yao na utaishi ndani ya Wakristo wote. Watakuwa wakisikiliza kwamba watakumbuka kumbe mwaka 2023 Makuburi walienda Dodoma kwenye parokia Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kwa ajili ya kusherehekea miaka 27.
Na saba.
Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni ule upendo na urafiki ambao tumekuwa nao toka siku nyingi ukiangalia. Na historia hii inaenda mpaka inafikia kwamba mwanakwaya sasa hivi akitoka Dodoma akiwa anaenda Dar, parokia yake ambayo anaona ni nyepesi kwenda kuimba itakuwa ni Makuburi. Na mwanakwaya akitoka Dar akija Dodoma, basi kwaya anaona kwamba ambayo kwake anaweza kwenda kuimba ni kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska. Kwa hiyo tumekuwa na urafiki wa muda mrefu.
Na karibu tushirikishane tone la upendo. Bado tunao kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, baadhi ya wanakwaya, lakini pia wamejitambulisha kwa majina, lakini pia kuna ambao bado hawajajitambulisha. Kwa nafasi hii nianze na mmoja wao kati ya wale ambao hajajitambulisha. Sasa sijajua shida ni kabila au shida ni nini, lakini Acha tu nimpokee hivyo alivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kupata kwa shida kweli. Yaani basi tu tushirikishane.
Tone la upendo katika roho na kweli.
Tumuimbie Bwana Nitaka niulize kikwenu napaswa nikwambiaje tumuimbie Bwana. Lakini kwa sababu ya muda twende moja kwa moja. Wewe ni nani na umetokea wapi?
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mwalimu Lauren Nyoni. Ni mwalimu kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska. Naam. Na ni mmojawapo wa wanakamati.
Kamati ya harusi ama kamati ya nini?
Nitarajia hilo swali. Kamati ya maandalizi ya tamasha la Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska.
Sawa, hapo hapo kwa sababu ya kuchelewa tulikwisha kuanza, lakini pia tumezungumza mengi. Ambacho kilikuwa kimebaki hicho kilikuwa kinakuhusu wewe, na ninashukuru umefika kwa wakati mwafaka. Tumepewa taarifa kwamba kwaya Mtakatifu Kizito watafika Dodoma ama watawasili Dodoma siku ya Ijumaa. Kutoka Ijumaa mpaka kufikia Jumapili kuna matukio gani hasa hapa katikati? Hasa lile ambalo linatukutanisha, lengo la kumwimbia Mungu linatimilizika lini na litakuwa katika namna zipi?
Kitu cha kwanza kabisa, kwanza watakapowasili kutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii. Unaona, tutawapokea kwa maandamano mazuri kabisa, nadhani kila mmoja atashuhudia ya aina yake. Lakini hiyo itakuwa siku ya Ijumaa, na siku ya Jumamosi watashiriki kwenye bonanza ambalo limeandaliwa na kwaya ya Ledochowska. Na hilo bonanza litakuwa na mambo mengi tu.
Litafanyika wapi pia?
Bonanza litafanyikia katika viwanja vya shule ya sekondari Dodoma. Pale kutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na mpira wa miguu, mpira wa pete, kutakuwa na kufukuza kuku, kuvuta kamba, kucheza karata, kushindana kula mandazi, kunywa soda, yani na vitu vingi tu itakuwa.
Hapo kwenye kula, kwa nini msiweke tushindane kula kuku?
Yeah. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya Jumamosi, na baada ya hapo pia tutawapa nafasi wageni wetu angalau kutembea, kuangalia angalia mazingira fulani fulani.
Au chips ndio.
Unajua sasa hivi Dodoma ni ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vya kipekee sehemu nyingine hakuna, hata Dar es Salaam hakuna.
Waje waione Dodoma yenyewe.
Waje waione Dodoma jinsi ilivyo. Kwa hiyo hiyo itakuwa siku imeisha, siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumapili kutakuwa na maadhimisho ya misa takatifu, misa tatu. Misa ya kwanza ya saa 12 asubuhi ambayo itaongozwa na kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska. Alafu misa ya pili kuanzia saa 1:30 itaongozwa na kwaya Mtakatifu Kizito. Halikadhalika misa ya tatu saa 4 itaongozwa na kwaya Mtakatifu Kizito. Na baada ya ibada ya misa takatifu kutakuwa na mapumziko na maandalizi sasa ya kwenda kuelekea kwenye tamasha, ambapo tamasha hilo kama ambavyo nadhani itakuwa imeshazungumzwa itafanyika katika ukumbi wa Mabeo. Kule sasa kutakuwa na kwaya nyingine zitakazokuwepo kule. Ya, pamoja na wageni wetu hayo kwaya Mtakatifu Kizito, kutakuwa na kwaya ya Safina kwaya kutoka Anglican Cathedral. Lakini pia kutakuwa na kwaya kikundi kinaitwa Jomireso Voices Tanzania au ni SDA tutakuwa nao. Lakini pia tutakuwa na mwimbaji binafsi atakuwepo. Lakini pia tutakuwa na baadhi ya kwaya kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege. Miongoni mwa hiyo kwaya pia kutakuwa na kwaya ya watoto itakuwepo pale. Hatujawasahau watoto.
Wow. Kwa mara ya kwanza nafikiri sijawahi kushuhudia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kushiriki hata tamasha lililoandaliwa na St. Gaspar Hotel, lakini hakukuwa na kwaya ya watoto. Kwa hicho pia ni kitu cha kipekee ambacho watu wengi wanapaswa kuja kukishuhudia, watoto wakiimba live kwenye tamasha.
Ndio.
Naam.
Kwa kweli itakuwa na namna yake. Pengine hapo hapo kwenye dokezo juu ya bonanza na mengine mengi. Tunafahamu ya kwamba mazoezi yana nafasi yake. Kwa nini mkaweka na vitu vingine? Yaani ili kusaidia uimbaji na mengine mengi inabidi mwanakwaya afanye mazoezi.
Naam.
Lakini kusijui mashindano ya kula, kunywa, hayo yote yalikuwaje yakaingia hapo?
Unajua ni masuala ambayo yapo katika jamii, na lengo kubwa ni kuleta ule tunasema kwamba ule mshikamano, ule umoja, kuwa pamoja. Unajua wakati mwingine kwa mfano mnapofanya mnashindana labda pengine kunywa soda, unaona ile pale mtakuwa mmekaa pamoja. Yaani ile ni lengo kubwa ni kutuweka Pamoja. Tunatafuta vitu ambavyo vikatuweka pamoja, wote tukafurahia kwa pamoja, tukasherehekea kwa pamoja.
Ndio.
Naam.
Sawa, kwa ambaye hafahamu ndo mara yake ya kwanza pengine anasikia kuhusu tamasha hili, tamasha la Ledochowska Dodoma. Pengine upatikanaji wa tiketi na namna gani mtu anaweza kashiriki hasa katika tamasha hilo, kwa ambaye si mwanakwaya, kwa sababu tunaamini kwenye kwaya utaratibu umewekwa kwa kwaya kama kwaya. Kwa hawa wengine ambao si wanakwaya utaratibu ukoje?
Kwa ambao sio wanakwaya, utaratibu wa tiketi zipo. Tiketi zimeanza kupatikana tangu tarehe 1 mwezi wa 8. Tiketi zimeanza kupatikana na zinanunuliwa kweli kweli.
Ndio.
Ya, tiketi zinanunuliwa mara ya kwanza kabisa zilikuwa zinanunuliwa, kulikuwa na punguzo ambapo kulikuwa na ofa.
Ama tunaweza tukasema ni kama kuna ofa.
Yaani tiketi hizi zipo zimewekwa katika category. Kuna tiketi za kawaida,
Ambazo ni shilingi ngapi?
kawaida ni shilingi 20,000 kwa watu wazima, watoto ni shilingi 10,000.
Sawa.
Lakini kuna tiketi za VIP shilingi 100,000, lakini kuna tiketi za VVIP ni shilingi 200,000. Lakini pia kuna tiketi za familia, meza ya familia shilingi 1,000,000 zipo. Na upatikanaji wa tiketi hizo, kuna maeneo ambayo yameainishwa yanapatikana. Kwa mfano ukienda pale LAPF, kuna mahali ambapo tiketi zinapatikana. Dodoma Sekondari tiketi zinapatikana pale, lakini ofisi ya parokia kwa ya parokia Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kiwanja cha ndege, pia tiketi zinapatikana pale.
Ndio.
Yeah.
Sawa, asante kwa kutushirikisha juu ya upatikanaji wa tiketi. Kumbukumbu yangu inaniambia kuhusu masuala mazima ya michezo. Ulisema wewe ndiye kitengo chako na umehusika katika maandalizi hasa ya michezo mbalimbali.
Naam.
Pengine namna ya ushiriki, kwamba kushiriki itakuwa mnachagua 1 2 3 ama mmeshawapa taarifa kwaya ya Mtakatifu Kizito ajitayarishe ili kuja kushiriki na pamoja. Maana yake ni kwamba kutakuwa na timu ya Ledochowska na timu ya Mtakatifu Kizito.
Sasa kwa kuwa umeniuliza hivyo, acha niongee kwa ukubwa kabisa ili nisije nikarudi tena na maswali mengi.
Ndio.
Taratibu za michezo, tutaanza na jogging siku hiyo ya Jumamosi, ambayo jogging tutaanza saa 12, tutaanzia katika viwanja vya parokia ya kiwanja cha ndege pale. Tutakimbia mpaka kufika Domseki. Tukifika Domseki tutafanya mazoezi ya viungo na walimu. Baada ya kufanya mazoezi ya viungo tutaingia kwenye bonanza sasa la michezo ambayo tumeshaiandaa.
Ndio.
Lakini tutafanya kwa sababu ni tamasha, kwa sababu ni safari, wanasema ni safari ya umoja.
Ya umoja, ndio.
Hatutakuwa na michezo ya kimashindano. Yaani kwamba sisi ni Ledochowska na wale ni makuburi, hapana. Bali tutatumia mfumo wa kisauti kwamba kutakuwa kuna timu 4, inamaanisha sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwamba kwenye netball watacheza sauti ya kwanza na ya pili ya muunganiko ya kwamba kwaya Kizito na kwaya ya Ledochowska.
Mchanganyiko ambao ni sauti ya kwanza watakuwa timu A, maana yake sauti ya pili ya kwaya ya Mtakatifu Kizito na Ledochowska watakuwa timu B.
Timu ndio.
Okay, sawa.
Na vivyo hivyo kwenye football itakuwa sauti ya tatu na ya nne. Watafanya muunganiko wa Kizito na Ledochowska. Na baada ya hapo zawadi zitatolewa kwa sababu kuna michezo ambayo unapata zawadi moja kwa moja. Kama kufukuza kuku, ukimpata ni wa kwako.
Mnaonaje huyo kuku mkanipa mimi kwanza? Ama ni mbio zangu ndio zitakazonisaidia kumpata?
Yaani mbio zako na unakaribishwa.
Na nitaka niulize kwa wasiokuwa wanakwaya pengine wakatamani kushiriki nanyi katika kwanza kuanzia safari hiyo ya mbio za kuelekea Dodoma Sekondari, baada ya hapo na michezo mbalimbali ambayo itafanyika hapo, wanakaribishwa ama utaratibu ukoje ili waweze kushiriki pamoja nanyi?
Sisi yani tunakaribisha waumini wote na wote wenye mapenzi mema, sana sana kwenye jogging. Kwa sababu hii michezo mingine tumeiandaa kulingana na sisi kwaya mbili, sababu itakuwa ngumu, hatujajiandaa kumanage kwa watu wengine ambao ni waumini au watu wengine. Lakini kwenye jogging tunakaribishwa wote kwa sababu pia tumeomba usalama kwa idadi kubwa ya watu, tukitegemea kupata waumini wengi na watu wengi ambao watatuunga mkono kwenye hizo mbio. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuanzia pale saa 12 parokia kiwanja cha ndege, saa 12:30 asubuhi.
Saa 12 asubuhi. Okay. Sawa.
Msikilizaji, kama ndio kwanza wajiunga nasi, ni kwaya Mtakatifu kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska, parokia Kiwanja cha Ndege, wakitupa dokezo juu ya makaribisho, mapokezi, lakini pia tamasha kubwa la uimbaji ambao wamelitayarisha, hasa makaribisho ya wageni, kwaya ya Mtakatifu Kizito kutoka parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Wametueleza watawapokeaje, lakini pia nilitoa nafasi na nikaomba ya kwamba basi tukipata nafasi katika mizunguko yenu tunaomba na sisi mtukumbuke. Yaani zile neema za makuburi zije zimiminwe humu ndani. Lakini pia nawatambua Ledóchowska kama wazee wa kimbunga. Hebu hicho kimbunga na chenye kije kivume humu ndani ya studio za Mwangaza FM. Msitupite. Mwalimu Nyoni, limepita?
Hilo limepita, halina ubishi.
Aha, amina sana, asanteni. Turudi tena kwenye nafasi ile ile. Tamasha hilo limeandaliwa kama ambavyo umetupa dokezo, kuna tiketi na nini. Idadi ya watu ambayo mnataraji kuwa nayo ni kiasi gani, na pengine mpaka wakati huu mmefikia kwenye hatua gani hasa ya maandalizi, lakini pia namna litakavyofanyika, mpo kwenye hatua nzuri ama imefikia wapi?
Tunashukuru Mungu kwa mwitikio kwanza wa watu ni mkubwa, sio ni nasema nipende kusema ni kwa Wagogo wanasema imekuwa imezidi expectation ambayo tulikuwa tuna matarajio yetu.
Matarajio.
Matarajio yamekuwa ni makubwa tofauti na tulivyokuwa labda tunafikiria. Na watu mwitikio wa kununua tiketi ni mkubwa kama alivyosema Mwalimu Nyoni kwamba tiketi zimeanza kutoka tarehe 1, lakini mwitikio umezidi kuwa mkubwa, na nadhani kadri tunavyozidi kukaribia ile siku yenyewe muongezeko na hamasa ya watu kununua tiketi imekuwa kubwa. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukawa tuna watu zaidi ya 1000, zaidi ya watu 1000 katika tamasha hilo. Na niseme kwa wale wanaohitaji tiketi kama alivyosema Mwalimu Nyoni zipo, lakini pia kwa sababu tumeshapewa na Michael jinsi ya msafara utavyokuwa siku hiyo, tiketi pia siku hiyo ya Ijumaa zitakuwepo katika huo msafara. Kwa hiyo utapotuona tu sehemu, kwa sababu tutakuwa katika mwendo mdogo mdogo, kwa hiyo pia tutakupa tiketi yako. Ukiwa una gharama yako, kama una 20,000 yako, wewe ni mtu mzima unataka tiketi ya kawaida, utapewa. Ukiwa
Ama ukitaka VIP ama VVIP ama family table, meza ya familia, ruksa.
utapewa.
Ni wewe tu na pesa yako.
Na sambamba hilo hilo pia Jumamosi pia ukija kwenye bonanza ukitaka tiketi utapewa. Lakini mwitikio ni mkubwa na tunaamini kwamba mpaka kufikia Jumapili nadhani mambo yatakuwa bulbul.
Sawa, asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Dakika tayari ni 22. Kwa ruhusa yenu naomba nipitie jumbe fupi ambazo zimefika hapa. Nikianza na huyu anasema, anaitwa George Mbambali, anaomba kuuliza hela mnazotaraji kuingiza katika tamasha hilo zitafanya nini na kwa nini isingekuwa bure ili watu waje waone hao mafundi wa kuimba? Mwalimu Nyoni, kazi ni kwako.
Asante ndugu mtangazaji, napenda kujibu hilo swali kama ifuatavyo. Kama ambavyo tunafahamu, unajua maandalizi ya tamasha yana gharama zake, na gharama zake ni kubwa tena kuliko hata hicho kiingilio ambacho tumekisema pale. Kwa hiyo hicho kiingilio kwanza kina sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni angalau basi kuchangia gharama, sio kurudisha, kuchangia gharama japo kwa uchache tu, kwa sababu gharama ni kubwa kweli kusema kweli za maandalizi. Kuchangia gharama, lakini pia kudhibiti. Kwa mfano sasa kwenye ukumbi ule, ukumbi wa Mabeo, kama kwa mfano tukasema kwamba iwe bure, manake itakuwa ni shida sasa pale. Itakuwa ni shida kwa kweli, kwa sababu nadhani watu wengi wanatamani kuona. Kwa hiyo angalau basi kwa kuweka vile tunaweza tukadhibiti kwa kiasi fulani. Nadhani nimejibu.
Kuna pesa ambazo mna hela ambazo mmekusanya, mtazifanyia nini?
Pesa ambazo
Kwa sababu swali lilikuwa nasema hela mnazotaraji kuingiza katika tamasha hilo zitafanya nini? Swali la kwanza, alafu la pili, kwa nini isingekuwa bure ili watu waje waone mafundi wa kuimba?
Swali la kwanza nimejibu, swali la pili nadhani nimeshajibu kwamba ni kwa nini tusifanye bure. Kwa sababu tunajua kabisa kwa kweli bure, gharama ya bure ni kubwa zaidi kuliko bure yenyewe.
Ndio.
Lakini kwamba fedha tutakayoipata tutafanyia nini? Kwa hesabu za haraka, kwa yetu ina matarajio, ina mipango mikakati ya muda mrefu tu ya kukusanya fedha, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunabidi Tunatakiwa kuyafanya kiuchumi, kwa sababu pamoja na kuinjilisha, lakini pia tunapaswa kuwa vizuri kiuchumi kama kwaya. Lakini kwa kusema ukweli, zile pesa ambazo tunazikusanya kwa kupitia tiketi wala hazipo kusema kwamba zimekaa maalum kwa ajili ya jambo fulani, kwa sababu kama ambavyo nimesema awali ni kwa ajili ya kuchangia tu gharama, kwa sababu gharama mpaka sasa hivi za kuandaa, tuseme tu gharama za ukumbi tu wenyewe, labda ukumbi na jukwaa peke yake, bado fedha ya tiketi haijafikia gharama ile kule.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba fedha ya tiketi inaweza ina matarajio fulani, ni kurudisha tu gharama.
Huyu anasema kutoka Chinangali, naomba kuuliza kwa nini kwaya zilizoalikwa ni za parokia ya Kiwanja cha Ndege na hiyo makuburi, kwaya nyingine mmeziachaje? Swali hilo.
Asante sana na ndugu mtangazaji na muulizaji wa hilo swali. Kwanza ili tulisema kwamba ni tamasha la Ledochowska. Ni tamasha la Ledochowska. Na kwa awali kabisa ilikuwa pengine tunajifunza unajua kutoka kwa wenzetu.
Ndio.
Tungeimba tu Ledochowska peke yetu kwa sababu ni tamasha la Ledochowska, lakini tukaenda mbali zaidi kwamba basi angalau tuwe na kwaya nyingine. Lakini tukija kwenye suala la kwaya nyingine, kwa nini tumeziacha? Kwa mfano ukachukulia tu kwaya za dekania za hapa mjini. Hapa mjini kuna dekania mbili, dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba na dekania ya Mtakatifu Petro Mtume. Ukichukua tu kwaya za dekania moja tu peke yake, ni kwa hilo tamasha nadhani lingehusika kwaya tu peke yake. Yaani kwaya peke yake zingejaza kila kitu, zingejaza ukumbi, wala hakuna mtu mwingine angeweza kuja. Yaani lingekuwa la kwaya pase. Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake kama tukitaka kufanya tamasha la namna hiyo, inahitajika sehemu kubwa zaidi, sehemu ya wazi kama vile uwanja wa Jamhuri labda, na wala sio ukumbini tena. Lakini pia tunao uzoefu pia, kwa sababu ndio tunaanza. Tunao uzoefu pia kwa upande wa Dodoma. Mwitikio, kusema ukweli, mwitikio wa kwaya huwa unakuwa hafifu sana. Labda ndio tunaendelea kujifunza, watu huwa wanaitikia kwa sababu tunao mifano. Tumeshawahi kuandaa matamasha hata pale parokiani kwetu kiwanja cha ndege. Pia kuna kwaya, kuna wenzetu kwaya Mtakatifu Maria Mama wa Mungu, nao pia huwa wanaandaa tamasha la Maria huwa wanaandaa, na pia tumepata uzoefu kutoka kwao. Wakiandaa tamasha huwa wanaalika kwaya zote, lakini kwaya ambazo huwa zinahudhuria zinakuwa ni chache. Kwa hiyo hata kama ukifanya hivyo, bado mwitikio unakuwa ni mdogo. Labda pengine kwa kuona jinsi tamasha yetu tutakavyokuwa, watu wanaweza wakajifunza kitu na kuona kwamba kuna umuhimu. Lakini pia kwa kumalizia, tamasha la namna hiyo ambalo muuliza swali ameuliza, huwa linakuwa vyema lile likiwa limeandaliwa na ama dekania sasa, au limeandaliwa na jimbo. Kwa hiyo matamasha kama yale ndio huwa yanakusanya kwaya zote na pia yanakuwa yanafanyika sehemu za wazi.
Asante. Huyu anasema Kristo dada hapo studio, tumaini letu anaitwa Noelia kutoka Ntiuka, anawatakia maandalizi mema wanakwaya wa Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska.
Amina.
Asante. Lakini pia wakati wameomba wimbo basi ataupata kwa siku ya kesho. Huyu anasema anaitwa Kiabo Dismas, na wapongeza wanaledo kwa uandaaji wa tamasha, ni mwanzo mzuri. Asante pia. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Napenda kuwapongeza kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kwa kuandaa tamasha, lakini pia niwatakie kila jema siku hiyo, sintakosa. Haya, asante. Kwa kuhitimisha, na muda wetu pia sio rafiki, pengine sasa rai yako ni nini? Nikianza na Dennis, karibu.
Asante. Basi mimi ni kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza mimi ni mjumbe wa kamati ya TEHAMA, basi nipende kuwaalika waamini pamoja na watu wenye mapenzi mema ambao ni wapenzi na ni wapenzi wa nyimbo za Injili na pia ni wapenzi wa matamasha haya ya Injili ya nyimbo za kumsifu Mungu, kwamba tuna akaunti zetu za kwaya ambazo tuna channel kwanza ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la BMTL Kwaya, lakini pia tuna akaunti yetu ya akaunti zetu za social media ikiwemo Instagram, TikTok, lakini pia tuna Facebook. Hiyo yote inaenda kwa jina la BMTL Kwaya. Ile kwaya ni ya Kiingereza, yani CHOAR.
Kwa hiyo kwa taarifa zaidi kwamba ujio wa wageni na vitu vingine ambavyo vitafanyika pia watazipata huko. Lakini tamasha hili kwa sababu tunajua kuna wasikilizaji wengine ambao wako nje ya Dodoma, pia na wenyewe wanatamani labda wangeliona kupitia channel yetu hiyo ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la BMTL Choir, basi itakuwa live siku hiyo. Na kuanzia asubuhi kwenye ibada ile ambao wataongoza kwaya ya Mtakatifu Kizito, pia nayo itakuwa live. Kwa hiyo wenyewe kitu wanachotakiwa kufanya ni kwenda kuingia kwenye ukurasa ule wa YouTube, wakifika basi waandike BMTL Choir. Baada ya hapo ataenda kwenye upande kule wa chini, upande wa kulia kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi abonyeze kile kitufe ili a subscribe, alama, na alafu baada ya hapo ataalau notification kialama cha kengele kile, ili kusudi tu akiwa amewasha data siku hiyo ya Jumapili mambo yakianza sasa asipitwe na jambo lolote.
Alama ya kengele. Asipitwe.
Kwa hiyo ajitahidi hilo. Lakini la kumalizia niseme tunawaalika sana watu ambao wanahitaji tiketi. Tiketi bado zimebaki chache sana. Tiketi zimebaki chache sana. Kwa hiyo ili usije ukapitwa, basi ujitahidi. Kwa wale ambao wako karibu na parokia ya Kiwanja cha Ndege, basi pia wanaweza wakafika pale ili waweze wakajipatia tiketi zao hizo kwa gharama ya shilingi 20,000 kwa watu wakubwa kwa kawaida, shilingi 10,000 kwa watoto, lakini kwa VIP shilingi 100,000 na VVIP kwa shilingi 200,000 na kumalizia kwa meza ya watu 10 kwa 1,000,000. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Kuna swali ameuliza ndugu mmoja msikilizaji kwamba inakuwaje kwamba wasiingie bure. Uendeshaji wa tamasha ni kubwa, ni gharama kubwa sana, yani inahitaji pesa nyingi. Ukiangalia makuburi tu wenyewe kwa makuburi wanakuja zaidi ya watu 110. Sasa jifikirie ndugu mtangazaji, kuwa manage hao watu 110 inakuwaje? Kwa hiyo tuwashukuru, kuna baadhi ya watu ambao wametuunga mkono wakiwemo kuweza kufanikisha tamasha letu hili. Tunashukuru sana UTT pamoja na East Africa wametuunga mkono kwa ajili ya kuweza kufanikisha tamasha letu hili. East Africa Pre and Primary School.
Sawa, hongera sana kwao na kwa kuunga mkono juhudi hizo. Lakini naomba kwa upendeleo, kuna swali hapa. Joseph Adriani kutoka parokia ya Nzinje, yeye anauliza, je, ukija siku ya tamasha huwezi kupata tiketi? Maana mimi nimesafiri nje ya mkoa.
I say tiketi zinapatikana, lakini pia inategemea, kwa sababu unajua wakati tunaanza kuzitoa tiketi mwanzoni zilikuwa zinaenda taratibu, lakini kadiri ya siku zinavyozidi kusogea na matangazo yanavyozidi kuonekana, basi hata ile kasi ya ununuaji wa tiketi imeongezeka. Tunatarajia kwamba tiketi tutaendelea kuuza hadi siku ya tukio getini, tiketi zitakuwa zinapatikana, lakini sasa inategemea sasa uhitaji wa watu, unaona. Kwa hiyo kuwahi kwako ndio kuna kuwezesha kupata tiketi.
Kuna mwingine pia akasema kwenye TV hamrushi jamani, tuone Mama D kutoka Itigi.
Kwenye TV tungeweza kufanya hivyo, lakini kutokana na sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wetu, tumejitahidi sana kwamba tungepata nafasi hiyo ya kurusha kwenye mojawapo ya TV, lakini michakato ile imekuwa na mambo mengi kiasi kwamba tumekuwa tumejikuta tuko nje ya muda.
Sawa, kwa kuhitimisha.
Lakini labda niseme hapo, unajua kama kwenye TV inashindikana, kama ambavyo kiongozi wa TEHAMA amesema hapa, kwa kupitia zile na social media zetu ataona kila kitu vizuri kabisa.
Maanake ni bando lake tu, kama anajiunga la 10,000 tu anapata,
Na bando la 10,000 ni kubwa sana, kwa sababu ukiwa na bando la shilingi 3,000 tu utaweza ukaipata hiyo misa live kama utataka misa, lakini kama unataka tamasha, kwa hiyo utachagua kimoja wapo ambacho unataka kuweza kukipata.
au tamasha ukichagua. Sawa. Umemaliza?
Ndio nafasi ya mwisho sipewi tena.
La kuhitimisha ndio.
Aha, la kuhitimisha kwa kweli mimi na wahamasisha watu kwa Dodoma. Hili nadhani itakuwa ni tamasha la kwanza kubwa, lakini sio kwa Dodoma tu, mimi nadhani kwa kanda hii ya kati yote sijawahi kusikia tamasha la namna hiyo. Hata ukienda kule magharibi sijawahi kusikia tamasha la namna hiyo. Lakini pia hata nikiangalia kusini sijawahi kusikia na kaskazini. Labda tumezoea matamasha ya namna hiyo Dar es Salaam, lakini kule kanda ya ziwa pia huwa wanafanya matamasha kule. Lakini kwa kanda maeneo ambayo nimeyataja hatujawahi kufanya tamasha la namna hiyo. Kwa hiyo ni vema basi tukaja watu wakajitokeza kwa wingi, sio kuburudika tu, lakini pia na kujifunza, hasa wale ambao tupo kwenye tasnia hii ya uimbaji. Tujitokeze, ununua tiketi yako, njoo angalia ujifunze. Labda pia kwa kuwashuhudia kwamba kuna watu wanatoka Rwanda, Kigali kwa ajili ya kuja kuangalia tamasha hili, na tayari wamefanya booking, wanakuja.
Kuna watu wanatoka Kenya na kuna watu wanatoka Kampala, Uganda kwa ajili ya kuangalia hao ni nje ya nchi. Lakini hapa hapa ndani bado wapo. Kuna watu wanatoka Arusha, kuna watu wanatoka Iringa, Mbeya kwa ajili ya sasa. Je, sisi watu hapa Dodoma tunakwama wapi?
Asante. Tumalize kwako.
Naam. Sasa mimi rai yangu tu ni moja, tunawakaribisha sana kwenye tamasha, lakini pia nilitaka nitaje namba ambayo ukitaka tiketi kwa sasa hivi muda kama huu, yani ukitaka kupata maelezo yote ya tiketi, nataka nitaje namba ya simu ambayo itakuwa hewani muda wote kwa ajili ya kusaidia wewe kupata tiketi.
Karibu.
07 65 44 72 66.
Ndio.
Nirudie, 07 65 44 72 66.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Sawa, asante. Niwashukuru kwa nafasi hii na kwa kufika hapa studioni kutushirikisha mengi, lakini nawashukuru kwa sababu mmetupa nafasi na sisi pia kushiriki kuwa sehemu ya Wanaledokoska kutangaza juu ya hili, lakini pia mapokezi makubwa katika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tunaamini kama ambavyo mmeahidi, basi na sisi tutaletewa hizo baraka, tutavumishiwa kimbunga, lakini pia tutamiminiwa neema na wanamtakatifu Kizito, lakini pia mwenye heri Ledochowska. Tunaomba msitusahau, nasisitiza mpite Mwangaza
Kwa sababu Mwalimu Nyoni ameshasema sisi ni kutekelezaji tu.
kutekeleza.